Zani goma liliishia hapa. Wakati huo ni huzuni kubwa iliyopo katika familia ya Jing, wanaita Ding Jiabao. Mama anahitaji kubaki hapa, lakini wote wanahitajika kuweza kuondoka kutoka katika mazingira, waende mbali kabisa na hapa. Ikiwezekana katika ile kambi ya mabanditi kule, labda kuna watu wengi, inaweza ikawasaidia pia kuweza kufika huko. Yaani pia wanaweza wakapata msaada kutokana na wingi wa watu kule.
不起，
Hao ni muhimu kuweza kubaki ili siku moja wanatakiwa kuja kutetea Ding Jiabao yao. Yes.
好媳妇儿。
Mama alilia kwa uchungu mno. Yes, anaongea kwa uchungu mzito, machozi yanamwagika. Wengine wote tayari kila mtu I say. Unaomba kikosi kinakuja huku. Kwa hiyo hiyo ni mbaya na sio salama labda kwa mama. Anaambia sawa, Chengyu.
时间不早了，
Hutakiwi kukataa hili, na wewe ndo kiongozi, unataka kuondoka sasa. Unataka kuongoza wenzako.
青云，
Chengyu,
请你做大嫂的职责。
popote uendapo na wenzako, kumbuka kwamba wewe ndo kiongozi.
走。
Wewe unatakiwa kuhakikisha kwamba unaikomboa tena Ding Jiabao. Naomba muende. Naomba muende. Ala, akasema Ding Jiabao inatakiwa kurudi tena. Hii yote inafanywa kwa sababu ya Ding Jiabao.
丁家众姐妹，在。
Watu ndio. Ndio. Ding Jiabao inatakiwa kurudi tena, ibaki milele.
丁家众姐妹，
Ala.
在。
Hii ni sheria. Tayari kiongozi hapingiki. Ameshasema sasa watafanya nini? Wanashuka chini namna hiyo. Kumpa heshima za mwisho mwanamama, maana hawawezi jua labda wasikutane tena. Huenda mama akafa moja kwa moja, haifahamiki. Huenda wao watakapokwenda huko wasirudi tena, labda ikawakuta kifo huko, sijui. Lakini wanawachana na yani, maana yake hapo wanafungua kamba, wanaachana kabisa, wanakwenda katika kambi za mabanditi. Mama anataka kuzungumza na wanaokuja.
这个州，
Ala, anataka kuzungumza nao nini? Twende sambamba.
你品性善良，勇敢坚强，可以带。
Mengi mama aliyakumbuka ambayo binti huyu aliweza kuyatenda, na hatimaye leo pewa heshima ya mwisho namna hii. Kumbuka hata mwana mama binti anamuita Sansao. I say,
列祖列宗保佑啊，丁家有后了。
eh bwana. Oh, oh. Oh my God.
你像个丁家人的样子，
Nitahakikisha nakuja kuipambania Ding Jiabao.
咱们娘
Lazima niipambanie. Haya. Wanatakiwa waweze kuondoka hapa. Binti ndo kutoa amri, twende. Tondokeni. Sawa.
Mama inauma, atafanya nini? Da. Haya, hiyo haina jinsi wanangu. Inabidi akubaliana na kile ambacho kinachotokea. Yes. Ni nyakati za Pauline namna hiyo, wanaume wakazi wanakuja sasa, mzee mzima anamuita Kim Jin. Atakuwa kuja kuikamata hiyo kambi mzee. Songa mbele, songa mbele, ameazima jeshi kwa mzee mzima liweze kumkampani. Ni mwendo kusonga mbele. Mama alichofanya kwanza akaenda kuomba.
请
Waombea kwanza kina Chen Yun wote kiujumla.
而
Waendapo huko basi wafike salama.
青云他
Anasema milele Chen Yun afanikishe ndoto hii.
用家属的
Afanikishe ndoto hii ambayo anakwenda kuipambania. Maanake kwamba binti yupo katika mzigo mzito wa kuhakikisha kwamba Ding Jiabao yote inataka kuweza kurudi. Na sasa ipo katika mikono ya Kijapani. Hiyo ni mbaya sana. Haya, ni safari ilisonga mbele. Safari ilisonga mbele. Binti wanamuita Ding Xiao ni mzito sana kuondoka. Atamani hata kidogo. Wanajiuliza inakuwaje sasa?
老家属不管吗？
Anawezaje kuondoka she? Maana wanafikiria kuweza kumwacha mama. Mama amechukua maamuzi mazito mno. Tena ni maamuzi mazito balaa.
咱们就来
Sasa wanasema hatuwezi kupinga kauli. Asa jamani. Chengyin akasema naomba tuweze kusonga mbele sababu tayari kiongozi alishasema hii ni kwa niaba ya Ding Jiabao.
丁家专业，
Huenda hatuwezi kujua nini ambacho Mungu amekipanga, lakini hatuwezi kupinga.
我们丁家
Na kama wapingaji basi tungeweza kupinga mbele ya kiongozi. Naomba tusonge mbele. Yes. Ilibidi kusonga mbele namna hiyo. Ala, watafanya nini? Wakati huo mama mfanyakazi, wewe mbona hujaondoka?
怎么没走啊？家主，梅花
Mheshimiwa, siwezi kwenda.
劫难，
Kwa nini huwezi kwenda? Wezo wote nimewapanga kuweza kuondoka.
你去追他，
Nenda bana haraka haraka. Mama alidondosha goti namna hii akisema, mheshimiwa, nilikuwa na wewe toka mwanzo, yani toka udogoni kwangu nimeishi na wewe mpaka hapa nilipofikia. Mimi ni damu kabisa Ding Jiabao. Kwa hiyo siwezi kwenda. Yani yeye sio mfanyakazi kwa sasa, anasema ni damu. Kwa hiyo nitabaki na wewe hapa.
人都要
Chochote kitachotokea nitakabiliana nacho.
命，
Nitapambana kadri niwezavyo. Siwezi kwenda mbali, haki ya Mungu, siwezi.
梅花也要
Sitoweza kuondoka katika hii mazingira.
好孩子。
Sawa kabisa. Maneno ya kiuchungu amezungumza kutoka kipindi, na maana binti toka maisha yake yaanzie utotoni amekulia na huyu mama mpaka hapa alipofikia. Alikuwa ni mlinzi tu. Haya, safari songa mbele. Bwana umeingia cha kike. Muhuni huyo hapa. Wa. Huyo babake. Hapo sasa. Lakini mtoto wa kike Kiandaosha anaingia katika haya mazingira pia. Hapa ni pazito mno. Hapo sasa. Oho. Ya baba, mwanaume wa kazi Blademan anakuja kutoa msaada chapu namna ile, lakini kabla hajasonga mbele, special team, jeshi la Kijapani linaingia hapa. Manyemela wa kazi. Ala. Hii ni jeshi maalum la mtoto wa kike Kiandaosha. Liko fiti kinyama. Wanakwenda kukutana hapo kati. Sasa hii shughuli ni pevu. Kiandao. Huyu binti ni balaa. Akazama hapo kati. Hapo. Nyama huyo hapa. Woo!
黄一刀，我们又见面。
Blademan, hatimaye tumekutana kwa mara nyingine.
行踪呢？
Jisalimishe. Asema sahau.
大人的安危
Najua unaitetea vizuri kabisa Ding Jiabao, lakini sasa leo naomba Blademan ujisalimishe. La sivyo kifo chako na maisha yako yataishia hapa. Yaani manake maisha yako yataishia hapa leo.
已经恭候你多时。
Naomba uweze kujisalimisha.
沙小姐，
Anasema sahau kabisa binti mdogo, kitu kama hicho. Ikachomolewa panga. Binti anajiamini kinyama. Akachomoa hiyo zana kwanza. Mwamba na mcheki uko vizuri muoni. Leta ubishe. Reto ya panga sasa.
Kiandao. Hiyo. Ye baba. Roma kaiona kwanza. Akaipisha namna hiyo. Leta tena. Huu moto ni balaa. Haya. Chinja. Anazikwepa tu namna anafanya kuzikataa. Mwanaume uko mwepesi kinyama. Binti rusha panga wapi? Ala, utamweza huyu? Huyo ni Bradman, amesumbua Mjapani zaidi ya miaka hadi sasa. Wewe unajileta peke yako hapa. Tuma panga namna hiyo. Mwanaume akabinjuka nayo, akaikataa namna hiyo. Kudadeki. Tuma teke. Ni mwepesi kinyama. Bladman likaandaliwa jeshi sasa. Ni wakati wa kufanya kazi. Wameingia cha kike wanangu. Hapo wanakuja babake. Weka mtukati. Ala. Haya sasa. Alula. Leta panga. Mwanaume kazipisha namna hiyo. Asante sana. Bado zinakuja wanaume. Hapo. Asante. Woo! Kikimbu. Sa. Aha. Zito. Huyo. Pigwa moja stop kick. Tulia. Leta ombea bado. Asante sana. Binti akaja hapo hapo. Hiyo miteke mizito. Alimbamiza nayo. Sa. Mwanaume alisukumwa mbali. Wa! Bado kikosi kinakuja. Awe hapana. Ibidi kukacha kwanza maana amepigwa teke la kutrikiwa.
身上未痊愈。
He. Anasema huyu msio na wasiwasi. Huyu ni kuku wetu kabisa. Kwa hiyo ndani shaka tunakwenda kumkamata kirahisi. Lazima tutafute watu wahusika ambao wako hapa. Lazima waendelee kupiga msako. Sasa inabidi kwenda kuwa mwangalifu jamani, tuwe waangalifu. Anayesema kuwa mwangalifu, ghafla kuna kitu akakanyaga. Hii mtego.
不好，我可能
Kim Jing amekanyaga mtego, anasema nahisi ni kombola ile. Wewe kombola jamani, kaeni vizuri. Oh, wanangu kombola tena. Yaani kwani makini akanarudi nyuma muuni mmoja.
怎么回事？
Sasa kila kitu kiko sawa. Sasa mheshimiwa, likague bana kama ni kombola au vipi? Muuni anarudi nyuma akakanyaga tena, na yeye akakanyaga cha kwake. Kila mtu amepewa zawadi yake. Na mheshimiwa, na mimi nimekanyaga. Ulikuwa unatapatapa nini usiutulie? Wakati huo jamaa wangu anakagua vizuri hizo kombola. Ashangaa mbona kama hamna kitu. Mheshimiwa.
不是
Hamna kitu hapo.
假的，
Ara, majani tu hayo, maana miti tu hiyo, hamna kitu. Hawezi kufa. Acha ara. Hamna kitu.
不是他妈地雷，吓死我了！
Kumbe hamna kitu.
假的，
Wewe hamna kitu bana, tundoke. Chara. Hamna kitu. Kwa babake. Muuni ndo alikanyaga kombola kweli. Alifyetua na mengine mzee. Oh oh. Sa. Chala chala. Akamwita kijana wake, amepigwa na kombola tayari. Ah, wauni we. Nani akae hapa? Nani akafe? Ni kukacha. We mpumbavu unakimbilia hapa ese. One anasaliti kambi. Pigwa risasi juu. Nye pumbavu mnaogopa kufa si ndio? Rudini huku. Twende tukapambane. Nani asogee? Twende tukapambane, tunaenda kupambana. Ah, sawa sawa. Changamsha pumbavu. Haya. Nyumbani huku mtoto wa kike amebaki peke yake na wafanyakazi wawili tu. Na mama, mnao wamebaki watu wanne. Wamebaki hapa kufa kupona. Wanakabiliana nao hawa pumbavu. Waone wakasogea. Ikaandaliwa kombora mwanangu. Hiyo kiasi. Ya baba. Katumiwa mzigo, mama alisikia hii. Haya sasa kumekucha. Moto kaanzia hapo we. We sogea mbele pumbavu. Shambulia mbele. Nashindwa kushambulia kwa wakati.
Sasa zilisikika upande wa pili, mama.
快去救娘！
Binti akasema unafanya nini? Twende. Sasa sijui twende wapi. Binti alisema twende.